Weekend hii Wasafi Festival imefanyika pale Mbeya, au sio bana? Tuliona performance mingi kweli kweli. Moja kati ya performance ambayo ilikuwa noma sana ni ya Juma Jux, ambapo alimpandisha bana mpenzi wake shemeji wa taifa Amini Priscilla, wakafanya show fulani vya kizazi sana. Sasa moja kati ya tukio ambalo linaenda viral sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni lile tukio la Zuchu kurushiwa vyupa, mawe, viatu akiwa stejini akiwa na perform, au sio bana? So ni moja kati ya sakata ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye entertainment industry ya Tanzania, kutokana na kila mmoja anazungumza cha kwake kuhusiana na mashabiki wa Mbeya walichokifanya kwa Zuchu, au sio bana? So ndio hivyo, show ilisimama kwa wale ambao waliangalia show ilisimama baada ya muda fulani, watu wakatoa vile vitu ambavyo vimerushiwa pale stejini, alafu Zuchu akarudi tena kwenye stage. Sasa kuna baadhi ya wasanii ambao wamezungumza kuhusiana na kitendo hiki na wameonesha wazi kabisa hawakupendezwa nacho, umeelewa vizuri. So Barnaba of course amelaani sana kitendo hiki na kuzungumza kwamba siungi mkono kabisa mashabiki kufanya fujo kwenye show kama hivi. Watu wanawekeza pesa nyingi kuwapa kinachostahili kama mashabiki, lakini mambo mnayotulipa sio poa kabisa. Kibaya zaidi yule ni binti wa kike. Binafsi siungi mkono kwa tukio la Zuchu, lakini niseme direct, watu wa Mbeya mnafanya haya mambo zaidi ya mara tatu, sio poa kabisa. Hata kama ndo vibes, basi kuweni na nidhamu na heshima. Akaweka hashtag na kuandika na kemea vikali, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo, of course amezungumza kwamba sio mara ya kwanza. Utakumbuka pia Zuchu mwaka jana pia alipigwa jiwe kwenye after party before ya kuperform pale Mbeya, au vipi bwana? So ndo hivyo, lakini pia Mwijaku yeye ameweka hii hapa kulaani pia kwa nafasi yake, na yeye alichokiandika ni kwamba nini kifanyike kukomesha tabia ya mashabiki kuwarusha mawe wasanii wanapokuwa stejini, hasa mkoa wa Mbeya. Je, wakazi wa Mbeya wafungiwe wasipate burudani ya muziki kwa kitendo cha kumpiga Zuchu mawe stejini? So akasema majibu na komenti zako zitasomwa kwenye kipindi chake, au vipi? So ukifuatilia hapa comment unaweza ukaona namna gani ambavyo watu wamezungumza. Huyu anasema Mbeya sio shida zetu, mziki fungieni tu. Okay. Huyu anasema tatizo mnalazimisha kuwapelekea wasanii wasiowataka. Okay. Huyu anasema kwani wakitufungia tuna hasara gani? Au tunakula huo mziki au wenyewe ndio wanatulipia kodi? Hata wasije maisha yao yote Mbeya sio shida zetu, au sio bwana? Huyu anasema hii ndio Mbeya, hizo sio pigo zetu. Okay, huyu anasema wasije Mbeya. Huyu anasema waachane na siasa, wabaki kuwa wasanii, sio kidogo tu. Mama mitano tena, kama sio hivyo haitochukua nafasi ya daktari. Ni mawe tu. Of course Zuchu pia alizungumza kwenye show yake hiyo na akampa shout out Dr. Tulia Ackson, au vipi bana? Akasema mitano tena kwa Dr. Tulia ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini. Sasa ni kama ilianzisha chokochoko fulani hivi, au vipi bana? So ndo hivyo. Huyu anasema waache kufanya siasa muda wa burudani, watu wanataka kutoa stress, wewe unawaambia mitano tena. Okay. Huyu anasema amewaita wahuni, wahuni wamemuonyesha love. Sawa, kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Huyu anasema wasanii wanapoanza kuingiza mambo ya siasa kwenye buruda, alikuwa anamaanisha burudani ya muziki jukwani, wanaibua hisia tofauti kwa mashabiki, kwa sababu burudani ni ya wote, ila siasa zina mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini Zuchu mwenyewe before haja perform alifanyiwa interview of course na Mchaga OG, na akaulizwa amejiandaje, alisema kwamba yuko fresh, setup ni kali, lakini pia akatoa kama rai kwa wakazi wa Mbeya wasifanye fujo, kwa sababu alizungumza kwamba Mbeya huwa wana fujo sana, kwa hiyo nimewaandalia kitu kikali, msifanye tu fujo. Lakini at the end of the day ni kama alitabiri kwamba atafanyiwa fujo. Hicho ndicho ambacho kilichotokea, na kila mmoja anazungumza hivyo kwa upande wake, lakini wengi zaidi ukifuatilia comment hapa wana mind sana kama msanii akiingiza siasa kwenye performance yake, kwa mujibu wa hizi hapa comment, au vipi bana? Hasa kwa Mbeya, kama wenyewe wana Mbeya wanavyosema hapa, hawapendi pigo za siasa wakati wao wanahitaji burudani. Wewe tuambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki hapa kitendo cha Zuchu kurushiwa mawe, vyupa, viatu kwenye stage akiwa anafanya show ya Wasafi Festival pale Mbeya. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.